Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Luhaga Mpina ameagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwahoji na kuwachukulia hatua za kisheria watumishi wote waliotajwa kukiuka kanuni za ujenzi na manunuzi ya mradi wa maabara ya utafiti wa uvuvi TAFIRI baada ya tume ya uchunguzi kubaini kasoro ikiwemo manunuzi mabaya ya fedha katika mradi huo. Juma Kaparatu anaripoti.
Mbali na hatua hiyo, Waziri Mpina ameagiza kutenguliwa kwa nafasi ya meneja wa mradi huo wa maabara ya utafiti na uvuvi Bi Flora Luhanga na uchunguzi dhidi yake uanze mara moja, huku mhandisi wa Wizara ya Mifugo Gabriel Muligo anayetuhumiwa kwa uzembe wa kutofuatilia na kusimamia miradi ya wizara hiyo swala lake likifikishwa ngazi ya juu.
Na kesho awepo project manager mwingine wa kusimamia mradi huu. Tatu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa maana ya katibu mkuu pia na watendaji na mkurugenzi hapa, naagiza maelekezo yangu yote haya niliyoyatoa yasimamiwe kikamilifu.
Kutokana na kampuni ya ukandarasi ya Petra inayojenga maabara hiyo kushindwa kukamilisha ujenzi kwa wakati Aprili 20 mwaka huu na kukabidhi jengo hilo kwa serikali, Waziri Mpina ameagiza kampuni hiyo kukata fedha kila siku mpaka atakapokamilisha ujenzi huo, huku watumishi waliohusika kwa kutotoa taarifa juu ya uzembe huo nao wanatakiwa wawajibishwe.
Watumishi wengi wamezungumzwa katika hatua mbalimbali za manunuzi, huyu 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 ni wengi. Sasa hao wote kila mmoja alivyohusika aweze kuchukuliwa hatua kwa jinsi alivyohusika. Kwanza hiyo bodi ya manunuzi, mhandisi na watu wengine.
Awali akiwasilisha taarifa ya kamati ya uchunguzi iliyohusisha taasisi sita ikiwemo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini TAKUKURU na kufanya uchunguzi kwa mwezi mmoja, mkurugenzi wa uvuvi Bwana Magesa Bulai amesema timu hiyo ilifanya kazi kwa kufuata adidu za rejea.
Timu ya uchunguzi imebaini ukiukwaji mkubwa wa sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2011 na kanuni zake za mwaka 2013. Pia imeonyesha kutokuzingatiwa kwa masharti yaliyowekwa katika zabuni na mikataba, ambapo baadhi ya watumishi wanahusishwa na ukiukwaji huo.
Meza ya maji imeonekana iko juu sana, kwa kizungu wanaita water table. Pia maeneo tuliyopo tunajenga ni maeneo yenye maji sana. Kwa hiyo kulingana na hiyo changamoto inasababisha mpaka material yanashindwa kuja katika eneo la site.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Juma Kapalatu, ITV.